Shuhuda zenye nguvu ya miujiza.
Nikaona kabisa. Nilipofika saa 7 vile ile hali ikaisha moja kwa moja.
Umepona kabisa. Amina, ubarikiwe.
Njoo upokee uponyaji.
Baada ya baba mtumishi katika kupita tu, alipopita tu vazi lake tu likanigusa kichwa, nikapokea uzima na yeye akaondoka.
Amen, ubarikiwe.
Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ushuhuda. Nilikuja hapa, mwanangu Tumaini alikuwa na matatizo ya moyo. Alikuwa na valvu za moyo. Niliambiwa nimpeleke Dodoma afanyie operation. Dodoma ikashindikana, nikaambiwa nipeleke Muhimbili.
Alikuwa na shida gani?
Ana shida ya moyo, valvu za moyo.
Valvu zimefanyaje?
Niliambiwa ataenda kuwekewa betri ataishi nayo.
Atawekewa betri ili aishi nayo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe.
Baada ya hapo tukaja hapa kwenye maombi. Kwanza kabla ya kuja kwenye maombi kanisani huwa tunaendaga tu, lakini kwenye maombi huku usipo siji. Baadaye kabisa mamangu akaniambia mlete mtoto kwenye maombi, yeye alikuwa anahudhuriaga maombi. Nikawa mzito kuja.
Ehe.
Mwisho wa siku nikasema sasa mbona mtoto anazidi kuumia? Alikuwa anachoka mno. Nikaja hapa kwenye maombi. Siku ya kwanza nilipofika watu wakawa wanafanyia maombi, nikaona mbona mtoto wangu haonekani hata afanyie maombi.
Ehe.
Nikatulia. Nikaja Jumapili ya iliyofuata. Siku ya Jumatano nikaja nikaonana na mtumishi, siku hiyo akamfanyia maombi kweli, akamlaza madhabahuni. Toka siku hiyo mtoto wangu akawa mwepesi, yani ule kuchoka sana ikapungua, akawa anaendelea vizuri.
Ehe.
Tukawa tunahudhuria maombi kila Jumatano, Jumapili. Baadaye nikaona kidogo sio mbaya, anaendelea vizuri. Kila tukija mtumishi anamfanyia maombi. Baadaye mtumishi akaniambia nimpeleke tena kwa dokta akafanyia vipimo, atakuwa ameshapona kabisa. Alipompima na yeye mwenyewe alibaki kushangaa kwa sababu vipimo alikuwa navyo vya mwanzo.
Akabakia kushangaa. Pigie Yesu tena makofi. Kwa mtoto amepona kabisa.
Amepona kabisa, anaendelea vizuri, yani yuko tofauti kabisa na mwanzoni.
Alikuwa anaumwa,
Yani alikuwa anachoka sana, mtoto akikaa anashika tama masaa yote, yani mtoto hana amani. Ukimuuliza nini anasema yani sijisikii vizuri, najisikia vibaya, mvurugano wa tofauti kabisa mwilini.
sasa hivi amepona kabisa.
Amepona.
Hebu tuelezee brother, sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Umepona kabisa?
Ndio.
Ametenda, oh, ametenda. Oh, ametenda. Yesu ametenda. Nyanyuka kidogo. Ametenda, oh, ametenda. Ametenda. Amen. Asiamini, naomba uketi. Unaamini nini asiamini?
Shida. Kwa Mungu kuna raha.
Amina, ubarikiwe. Karibu.